Wajibu wetu wa msingi jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini wajibu wa msingi wa kikosi cha usalama barabarani ni kulinda maisha ya watu na mali zao wanapotumia vyombo vya usafiri barabarani. Katika mazingira hayo, tunatarajia mjenzi wa barabara ajenge barabara kwa kiwango ambacho kinatetea uhai wa mtumiaji wa barabara, lakini kiwango ambacho kinalinda maisha ya chombo kinachotumika barabarani, lakini kwa kiwango ambacho pia kinatetea kudumu kwa ile barabara inayojengwa ambayo ndio inatumika. Sasa hivi tuko katika mabadiliko ya tasnia ya usafirishaji, kwa maana serikali inakusudia kuwa na usafiri wa umma ambao utarahisisha na kupunguza adha ya usafiri kwa watumiaji wa barabara. Katika mazingira hayo, serikali inajenga barabara mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa umma. Barabara mojawapo ni barabara ya DART ya kutoka Kariakoo kwenda Mbagala, barabara ya Kilwa Road ambayo kimsingi inakusudiwa kurahisisha usafiri kwa watumiaji wa barabara kwa kutumia mabasi yaendayo haraka. Katika barabara hii ziko changamoto mbalimbali ambazo zimeanza kushuhudiwa hata kabla barabara haijaanza kutumiwa, ambazo mamlaka zinazohusika hususan mamlaka ya barabara TANROADS wanapaswa kuziangalia. Changamoto hizo ni katika makutano ya barabara. Tumekuwa tukishuhudia ajali zinatokea katika makutano ya barabara, na hii inakuwa ni changamoto kubwa sana. Pamoja na kwamba barabara bado inaendelea kujengwa, lakini lipo eneo ambalo sasa ni changamoto kubwa ambalo ama mamlaka zinazohusika zinapaswa kuliangazia kwa karibu sana. Makutano ya barabara ya Kilwa Road hii inayojengwa pamoja na barabara inayoenda Keko, eneo la JKT karibu na Polisi Barracks. Lile eneo limejengwa ndivyo sivyo. Mashavu ya barabara yaliyojengwa eneo lile yanahamasisha ajali kutokea, na hii ni changamoto sana kwa watumiaji wa barabara. Dereva anayetokea Mbagala uelekeo mjini akifika lile eneo, wakati mwingine hata kama atakuwa makini, bado jinsi shavu lilivyotengenezwa lile linalokunja barabara inayotoka Keko, kama unaingia kwenda Kilwa Road upande wa kuja huku bandarini, pale ni tatizo. Barabara ile inapaswa kurekebishwa. Lile shavu limekaa ndivyo sivyo, sio shavu rafiki kwa mtumiaji wa barabara. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika ziliangalie hili ili kurekebisha eneo hilo, kuondoa hatari inayojitokeza na ambayo tayari tumeshaanza kuishuhudia kwa magari kugongana ama magari kwenda kulivaa lile shavu na kuharibu miundombinu walioijenga ambayo sio rafiki. Ni rai na wito wetu sisi wasimamizi wa sheria kuona usalama unaimarishwa na kuimarika zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu mamlaka TANROADS pamoja na UDART watalichukua hili kwa nafasi yake na kwa namna yake ili warekebishe miundombinu ya eneo lile, ili miundombinu iwe rafiki kwa watumiaji wa barabara wa aina zote, mtembea kwa miguu, pikipiki, lakini pia na madereva wa magari.